Nimeona kitendo cha Diva kuacha kazi kupitia Instagram sio ustaarabu. Yani naamini hata ofisini kwao hawana barua ya Diva kuacha kazi. Ina maana hata ofisini kwao wameiona, ama niseme wameona ule waraka wa kuacha kazi pale Instagram. Kitendo kama hicho sio cha nidhamu. Inawezekana kabisa kuna mambo ambayo akawa anayalalamikia yakawa ni haki kwake. Sasa kwa namna hiyo aliyoifanya, kiukweli kabisa anakuwa anajikosesha haki. Mimi naamini kila ofisi ina taratibu zake, ina sheria zake, na nimemuona kwenye interview moja amezungumza kwamba ameshawahi kulalamika sana.
Yeah, amesema kwamba Wasafi haimthamini.
Sisi hatuwezi tukaamini moja kwa moja kwa sababu Wasafi pale hayupo Diva peke yake. Wapo watu wengi, na yeye kupishana kidogo au kuhisi labda anatritiwa hivi, inawezekana ikawa ukweli kweli kabisa, lakini je, anaiwasilisha vipi kwetu? Unawasilisha malalamiko yako huku unawanyooshea kidole watu. Kiukweli kwa mtu mwenye akili timamu kama mimi nakuwa napata mgagasiko, na ni wakati wa kujifunza haki zetu vizuri kwa heshima na utaratibu. Unajua fani ya utangazaji ni fani ambayo inaheshimika sana. Kwa namna ambayo Diva anaitreat kama anaitreat kirahisi sana, kitu ambacho sio sawa. Mtangazaji ni mtu ambaye anaweza akaijenga jamii au kuibomoa jamii. Kwa hiyo anataka atuambie kwamba Wasafi pale kuna wafanyakazi wengine wanaonewa, kuna wafanyakazi wengine wananyanyaswa, au alikuwa Diva peke yake. Ipo namna, mimi niwakumbushe tu wanawake wenzangu, watangazaji wenzangu, ipo namna ya kuwakilisha matatizo ambayo tunakutana nayo. Niliandika kupitia ukurasa wangu kwamba ndio maana inaitwa kazi, lazima iwe kazi kuifanya. Na changamoto kama hizi ni za kawaida. Inawezekana hata mimi nimewahi kuzipitia, hata Juma amewahi kuzipitia. Kwa nini asizipitie Diva? Kwanza kabisa lazima uwe na nidhamu ya kujiheshimu wewe, heshimu taasisi unaofanyia kazi, heshimu na kipaji chako. Na ukifanya hivyo watu kama kina Ruta Bushoke hawatakusumbua. Mimi nadhani nimekuwa moja kati ya watangazaji ambao nimewahi kutukanwa, nimewahi kuambiwa maneno magumu magumu ya kuogofya, lakini nimebaki kwenye mstari kwa sababu najua nini ambacho natakiwa kufanya na nini ambacho sitakiwi kufanya. Kwa Diva namsikitikia sana, na kwa moyo dhahiri shahiri naona kabisa kuna vitu ambavyo anavilalamikia ni vya ukweli, lakini ule uwasilishaji sio sawa.
Sio sawa. Wewe ni mtu wa mitandao na huwa unapita huko unaangalia update zote. Content ambazo zimekuwa zinapandishwa Wasafi zinazomhusu Diva, ni kweli zimekuwa kuna namna saa nyingine pengine zinamkosea kama alivyolalamika, lakini pia interview ya Bushoke kuna namna Diva anaweza kawa na haki kweli na ile interview kulalamika.
Diva kuna mahali anateleza. Unajua anapokuja mgeni au unapompigia simu mtu yoyote maarufu kutaka kumhoji, inategemea yuko kwenye moods gani, inategemea aina ya maisha anayoishi. Kwa hiyo inabidi uwe mbunifu zaidi, upite njia za kijanja. Yaani Diva Design kwenye interview yake na Bushoke, Diva alibweteka, alifanya mazoea. Hii kazi haitaki mazoea jamani, hii kazi inataka ubunifu. Na kusema kwamba Wasafi imekuwa inamtocha Diva, kuwa mtu maarufu ni kama jalala. Kuna mambo utasifiwa, kuna mambo hautasifiwa. Na ukizoea kusifiwa ujue ipo siku utazomewa. Kwa hiyo Diva anatakiwa ajue yeye ni mtu maarufu. Kuna siku tutamsifia, Diva ana sauti nzuri, lakini ipo siku sisi tutamzomea. Kwa hiyo inabidi ayashike hayo yote mawili. Asilete tabia kama vile yeye ndo mtoto wa mwisho, anasemaje last born. Last born huko kwenu, ukija hapa Kazi. Na kwa habari nilizonazo mimi ni kwamba Diva amekuwa akiacha kazi mara nyingi. Anaacha kazi mara nyingi sana. Na unaambiwa kazi anaachia mtandaoni. Ofisi haijui. Ofisi wanafanya kusoma kwenye akaunti yake. He jamani, Diva ameandika ameacha kazi. Wanashtuka, wanaulizana. Anasubiri. Mara nyingi inasemekana anakuwa anamtegea Nasibu. Anahisi Nasibu akiona vile, Nasibu atampigia Diva, kwa nini umeacha kazi? Nasikia mara kadhaa awali aliwahi kumpigia, lakini nadhani Nasibu na yeye katika hali ya kibinadamu naye pia anachoka. Sasa ndo kizaazaa mwisho wa siku inatokea kama hivi. Diva anapaswa kumheshimu Nasibu, anapaswa kumheshimu Joseph Kusaga, anapaswa kumheshimu Johaina, anapaswa kuiheshimu Wasafi, kwa sababu taasisi ile ndicho kipaji chake kinapotumika. Sawa ameacha, lakini umeondoka, umeagaaga vipi? Ameaga Instagram. Kwa nini uage Instagram wakati taasisi ina ofisi, ina HR, Nasibu yuko pale? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa hiyo utaona kuna vitu vingine haviko sawa. Ni kama vile anajikoseshea yeye mwenyewe haki yake. Ndio.
Nikaona bwana na wewe ukapokea kichambo bwana baada ya kupiga simu.
Mwenzangu mimi tena leo sio kichambo tukaniongeleshaje Kiingereza leo? Mimi bwana nimekuwaga mtu tofauti sana ikiwa jambo la riski ya mtu, pesa ya mtu kidogo huwa nakuwa na imani. Nimemwonea huruma sana. Kipindi kama hiki kuacha kazi iliyokuwa inampa 400,000, 500,000, milioni 2 2, kiukweli inasikitisha sana. Nimemwonea huruma sana. Nimeshindwa hata kujibizana naye. Na nadhani pia anaweza akalichukua hili kama somo. Nadhani yeye angekuwa ndio mimi tungeanza kujibishana. Kwa hiyo kuna wakati mambo mengine kama dhamira yako ni njema, iache apite. Lakini kama ningekuwa na dukuduku tungeanza pale kupigishana makelele, lakini mimi ninaamini sana kwenye haki ya mtu, nini wasema kula ya mtu, riziki mtu anakopata. Unapoona mtu riziki yake inakatika pa, kwa kweli ni wa kusikitikiwa. Kama Diva ni wa kumsikitikia.
Amekutuhumu lakini kwamba na wewe ni mara nyingi sana.
Ehe. Sasa atatumu wangapi? Anawatumu Wasafi. Anatumu mimi. Nikikumbuka Diva yeye ndo wa kwanza kunicharua mimi. Mimi ninaheshimiana naye. Mara kadhaa amekuwa akinipigia simu kipindi yuko na mume wake, ananiuliza ujuzi niishi vipi na mume wangu, mawifi zangu niishi nao vipi.
Ukawa kungwi tena wa Diva.
Mimi nilikuwa namuelekeza, namwambia fanya hivi. Bwana mawifi zangu wakorofi, namwambia wewe usifanye ukorofi, fanya hivi, fanya hivi, wasamee. Kweli naambia mara ghafla nikakuta mara kaniblock. Leo nasema ngoja nipige nipate habari ya Diva. Naona ameni unblockua. Nitena mbona mtu ameni unblock? Nikapiga mara ya kwanza, ya pili naona yeye mwenyewe amenipigia. Ananiuliza, "Wewe nani wewe?" Mimi ni mtu mtaratibu sana. Mimi mtu mtaratibu sana. Napenda sana kwenda na mtu vile ambavyo alivyo, nampokea vile anavyokuja, nikiangalia haswa mimi nahitaji nini. Kwa hiyo kwa Diva nimpe pole na mshauri atulize kichwa chake. Kichwa chake hakijatulia Diva. Diva, tuliza kichwa chako.
Tamai, nimekukuta uko na safari zako bwana. Pengine tumalizie hapa. Kwenye interview aliyofanya pia amezungumzia kuhusu watangazaji wenzake ni kama hawampendi. Sema mpaka kuna namna saa nyingine wanamuita bibi mapenzi na nini, kama kuna chuki yani zipo kwa pia wafanyakazi wenzake kwenye tasnia hii ya habari. Hii pia wewe ni mtu wa kudadavua mambo.
Wakati
Linawezekana ili pia wafanyakazi wa Wasafi hawampendi.
nakumbuka wakati wa jengo la Kariakoo lilivyoporomoka, Diva alikuwa moja kati ya watu ambao walichangisha na Mheshimiwa Waziri Mkuu akatoa oda maalum, wakakamatwa na kwenda kulazwa Central. Nikawa moja kati ya watu ambao nilisikiliza Kwa masikio yangu, mimi huwa naamka mapema sana kuwahi kazini. Nilisikiliza kwa masikio yangu kina Uncle Gerard Hando, Musa na Zembwela na Uncle Maulid Kitenge wakizungumza. Kama ukiwa na dhana mbaya, dhana potofu, utasema walimdhihaki. Jenga kwa dhima ya burudani na kufahamu hali halisi kwa wakati husika, utajua tu walitoa habari kwa njia ya kuwachekesha watu. Unajua kazi hii ya utangazaji inataka mbinu nyingi sana. Lazima ubuni mbinu nyingi sana ili kufikisha habari. So kwa namna hiyo Diva ni mshauri aishi vizuri na watu. Hakuna mtu anayeamka asubuhi anakoga na kwenda kazini kumchukia Diva. Sidhani. Mimi ni moja kati ya watu ambao natoaga habari bila hata kubagua. Lakini leo nikutana na wafanyakazi wa Wasafi nasalimiana nao. Juzi kati tulikuwa na Alia tumefanya kazi pamoja, niko na Juma tumefanya kazi pamoja, Anko Zembwela anko wangu, Maulid Kitenge anko wangu, kina Salma Dakota. No, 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 no. Hakuna mtu anayemchukia Diva. Yeye mwenyewe ndo anaona anachukiwa. Ni mshauri afungue milango ya kheri. Diva, fungua milango ya kheri. Narudia tena, inawezekana kabisa kuna point kati ya hivyo vitu ambavyo unavilalamikia, lakini issue ni kwamba wewe unaviwakilisha vipi kwenye jamii. Abadilike. Nafasi ipo ya kubadilika. Uzuri bado tunampenda, hatunaga roho mbaya. Sisi ndio wanawake wa Kitanzania, hatumchekagi mwanamke mwenzetu, hatunaga roho mbaya naye. That's it.
Damai, umesema Diva anakosea kwenye uwasilishaji wake, lakini kwenye interview yake anasema yeye ni moja kati ya mtu ambaye ana mapenzi makubwa sana na Nasibu, mpaka amemchora tattoo mkononi tena ile yenyewe kabisa, ni kuonyesha jinsi gani ana mahaba na yeye. Angeweza kushindwa kweli kuwasilisha labda kwa njia ya simu, WhatsApp, pia hata ujumbe kabla ya kuja Instagram. Na tattoo ipo mkononi ile ya mahaba.
Mambo ya Diva bwana, hapana bwana, mambo ya Diva bwana. Kwa umri wake ni mtu mzima, lakini anafanya mambo kama vile ya kitoto, sijui ya kishamba. Yaani huwezi ukaniambia kwamba unampenda baba mwenye nyumba alafu watoto wake ukae nao vizuri. Sio sawa. Unajua haya maisha ni mahesabu. Piga mahesabu vizuri kwenye maisha yako, ishi na watu vizuri.
Ishi nao hata kinafiki vizuri.
Ishi na watu vizuri bwana. Mimi ni mtu ambaye Mungu atanisamehe. Sijawahi kumsingizia mtu kitu. Lakini Diva leo anakublock, kesho anaku-unblock. Leo mpaka saa nyingine, hey jamani hiki kitu kizuri, hebu ngoja muda kidogo, ngoja nimpigie Diva nimwambie kama vipi nimpelekee. Unapiga, he, mbona huyu kaniblock? Yaani hujui hata kwa nini anakublock. Mara ghafla anaku-unblock. Kwa hiyo apunguze kuishi maisha ya wasiwasi, atafupisha maisha yake. Aishi na watu vizuri. Mbona yeye mrembo? Sawa, pua imebanwa na mawani, sawa. Sawa, wigi limemwagika huko, kama nini sijui, sawa, hata kama halijapigwa pasi sawa. Tunakupenda hivyo hivyo Diva. Ishi na watu vizuri, usihesabu makosa ya watu, kwa sababu hata yeye mwenyewe Diva hajakamilika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.